Swali, Mheshimiwa Abdulswamad atapigana na ukabila? Jawabu litoke kwa roho yako kusema ndio, Abdulswamad atapigana na ukabila, ataweka watu wote pamoja. Mombasa hoye! Na kazi kubwa iko kwenu Mvita nyinyi. Sikizeni kwa makini. Sisi wakati wetu Kisauni, mtoto wetu alipokuwa yuwasimama lenu nyinyi Mvita, mumpe nafasi Abdulswamad, ende kwengine mumtetee Mvita. Kisauni hoye! Mombasa hoye! Mvita, muko tayari kumtetea Abdulswamad? Mutampa ruhusa aende wapi? Tunataka kwenda wapi? Na kama tunataka kufika huko, njia ni ipi ya kutufika huko tusije tukaingia kwenye shimo? Mungu awabariki, asanteni sana.
Shukran Mheshimiwa Bezimba. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Haya, nitachukua nafasi hii kumkaribisha
Asante. Wow.
Zamzam kapalia, twamuwekeza kwa zamu.
Asante. Asante sana DJ. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Abdulswamad hoye! Ni raha midomo na zipu. Wapi nduru ya Abdulswamad wewe? Asanteni sana wana Mombasa. Mimi niweze leo kuwapongeza sana. Tumeanza safari ya kupeleka makaratasi. Tulikuwa na machi ya watoto ndugu moja wa nyumba moja. Ningependa kuwaomba tusahau yaliyopita, tujiomba kama dada yenu Mama Zamzam. Njooni tuleane, tushikane mkono. Yule ni dada yangu, mimi ni dada yake, na nyinyi ni dada zetu sisi sote. Kwa hiyo naomba tushikane ili tuweze kumpa gavana wetu nafasi ya kuweza kuingia na jeshi lake ndani ya Mombasa County, na tumpe baba jeshi lake kule juu ili aweze kuingia State House akiwa na nguvu. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema. I'm telling you, my brother, congratulations. And you have a very beautiful mom, very, very intelligent woman, Mama Nasim. Allah yatikil afya. Mungu akupe afya njema, akuvushe kwa mabaya, uwe mzuri siku zote kwa wana Mombasa. Na najua Mama Nasim atatulea sisi sote kama alivyomlea Abdulswamad, Mama, naomba utupokee, sisi sote ni watoto wako. Kwa hayo mengi na machache, jamani, siwezi kutoka bila kuomba kura ya Mama Zamzam kama women representative ndani ya Mombasa County. Ni sana na Mungu atubariki sote.
Haya, tuanze sasa kujitayarisha kumkaribisha mwenye hafla hii. Mombasa hoye! Wapi mikono ya Abdulswamad Shariff Nassir? Kwa heshima yenu sasa ningeomba nimkaribishe gavana ambaye atakuwa katika mji wa Mombasa tarehe 9 mwezi wa 8, Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir, karibu.
Wala hakuna dosari. We mashuhuri, hauna fahari.
Asante. Asanteni, asanteni. Haya. Haya. Wana Mombasa hamja. Hebu nisikie nduru za kutoka maeneo ya Nyali. Nduru za ndugu Likoni. Nduru za kutoka Kisauni. Nduru za kutoka Jomvu. Nduru za Changamwe. Na nduru za nyumbani Mvita. Asante. Asanteni. Leo hii leo si siku ya Abdulswamad Shariff Nassir. Kando na kila aliongea ya kuwa leo iwe ni siku ya Abdulswamad Shariff Nassir. Nakuona. Kando na kuwa kila mmoja ametaja ni siku ya Abdulswamad Shariff Nassir, hii leo ni siku ya kutangaza rasmi ya kuwa kampeni yetu kusikia sauti ya wana Mombasa imeanza rasmi. Kama waliona kampeni tulioifanya ni kampeni, tunawaambia sasa kwa niaba ya wana Mombasa tumepatiwa cheti cha kuweza kugombania na cheti cha kuhakikisha Mombasa tuko na mwanzo mpya, sauti ya watu wa Mombasa wenyewe. Wana Mombasa oye! Hii leo si siku yangu. Hii leo ni siku ya sauti ya wanabodaboda, wana tuktuk na wana matatu. Wale ambao tulipokuwa tukizunguka na wakituambia ada ya kaunti ya kila mwezi tunataka iteremshwe. Hii leo ni dalili na dhihirisho tosha, hizo bei zitateremka. Hii leo si sauti wala si siku ya Abdulswamad Shariff Nassir. Ni siku ya wale ambao wana wagonjwa ndani ya majumba yao na Mwenyezi Mungu awapatie shifa. Leo ni siku ya kuweza kusema tunataka mwanzo mpya, na sauti yetu ni kuhakikisha ya kuwa wagonjwa wetu watakuwa sio sababu ya sisi kudhalilika na kuwa ni maskini.
Leo si siku ya Abdulswamad Shariff Nassir. Hii leo ni siku ya wale wachuuzi wetu maelfu ambao wamekuwa katika msukosuko ya yale mambo ambao wameweza kuyaona. Leo ni siku ya kuambia baada ya miezi miwili tunakuja na kuwapatia boost ya kutosha kila mwana Mombasa. Hii leo ni siku ya yule mama ambaye ana mwana mchanga bila ya baba, kwa sababu idha baba ameenda mbele ya haki ama baba amekeuka masharti yake. Hii leo ni siku yao, kwa sababu tunasema tutatambua kila mmoja katika Mombasa hii. Hii leo ni siku ya mapasta wetu, maimamu wetu, mapundi wale ambao kwamba ni viongozi wa dini za Kihindi. Hii leo ni siku yao, ili kesho katika mimbar, katika temple, katika church waweze kushika mikrofoni na kusema ya kuwa hamna rates zozote zitakazoweza kulipwa katika serikali ya kaunti ikiwa kiwanja ni cha msikiti, kanisa ama temple. Leo wana Mombasa, hii si siku yangu mimi. Hii siku ni yenu nyinyi. Mimi jukumu langu halijaanza leo. Jukumu la Abdulswamad Shariff Nassir halianzi leo. Jukumu la wana Mombasa ndo linaanza leo, na mwishowe siku ya kuzaa ni Agosti 9, pale sauti ya wana Mombasa itakuwa imeweza kuwika kila pembe, kila sehemu katika hii ardhi yetu tunaoipenda ya Mombasa. Kazi yangu mimi haianzi leo. Mimi na ndugu yangu Thoya, kazi yetu sisi inaanza siku tukishikia mswahafu, ndugu yangu akishika Biblia, tukiapa ya kuwa mimi Abdulswamad Shariff Nassir nimechukua ahadi, ahadi ya mapenzi, watu walivyojitokeza kuweza kutupropose na kutusecond. Mimi Abdul Nassir leo niko hapa ahadi za watu wa Kwabulo wenye tabu ya ardhi, ahadi ya akina mama zetu wenye kutaka kusomesha watoto wao, ahadi zote zile ambazo kwamba watoto wetu mashule yetu. Kazi yangu haianzi sasa, kazi yangu inaanza Agosti tarehe 9 mwaka Abdulswamad kuwa nitawahudumikia kwa uadilifu, kwa kulinda katiba ya Kenya. Wana Mombasa, asanteni sana. Ndugu yangu Viva hapa na ndugu zangu wengine wamesema tutembee, sio? Tutembee. Mimi nitaomba baada ya kupeana hii certificate hapa. Tena hii certificate ningeomba tusipewe sisi. Hii certificate wapatiwe wale wote waliotoa testimony zao hapa. Hii leo ni siku yao wao, sio? Tukitoka hapa mutupe nafasi tuwe mbele, tutembee na wana Mombasa, Mombasa iweze kunawiri. Asanteni sana.
One, two. Let me have wale watu wa testimonials tafadhali. Tukuje. One, two.
One, two. Okay, we have a second one to be given to Mheshimiwa. Hii nataka MPs wasimame na boss wampatie. Asanteni sana our testimonials. Thank you very much. Please, kama tunaweza punguza hapa, tutoke hapa. Mheshimiwa usiende, Mheshimiwa usiende please. Mheshimiwa usiende. There's one more. Aya, nataka MPs wa all sub counties wawe hapa tafadhali. Chairman, chairman usiende mbali. Tafadhali. Machele, Badi Twalib, mama pia anaweza kuwa hapa tafadhali. MP aspirants tafadhali, aspirants. Hii ni aspirants tafadhali. All right. All right. Aya, security, I need you. Hii ndio time nahitaji sana. Security. Aya, please tufungue njia. Wacha governor atoke kwanza, alafu tutamfuata nyuma, anaenda ku make statement. Please, naomba kwa utaratibu na utulivu, tafadhali. Tafadhali kwa utaratibu na utulivu. Wacha governor atoke kwanza. Wacha governor atoke kwanza. Naomba utulivu tafadhali, naomba utulivu.